Hatua inayofuata saizi tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutengeneza table yetu ambayo itakuwa ina hizo field kwenye nani, kwenye Laravel. Sasa tuangalie namna gani unaweza kutengeneza table, na hatutaenda kwenye PHP MyAdmin kama tulivyozoea kwenye project nyingine. Sisi tutatumia command. Kwa hiyo tunarudi kwenye command prompt. Kama ulikuwa nani, unaweza ukarudi kwenye command prompt ili tujiandae kuandika nini. Kwa hiyo nitaanza kuandika ile PHP artisan, na nikishaandika hivyo nitakueleza kwa nini tunatumia hicho kitu ambacho tunakitumia. Kwa hiyo nitaandika PHP artisan, nitaandika neno make, alafu nitaandika migration. Sasa kama nilivyokuambia mwanzoni, bado hatujamaliza hapo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, unaweza ukaja hapa kwenye make afu ukaandika hivi ile nani inayofuata hapa ni nini, ukaandika neno nini help. Itakuletea option ufanye kazi gani. Kwa hiyo kwa sababu wewe umetengeneza utajua okay, kuna neno pale nini make migration. Kwa hiyo nitarudi kwa mfano hapo. Kwa hiyo nikisema kumbe kinachofuata hapa niandike nini migration. Nitaandika migration. Kwa hiyo na hapo pia kama kuna kitu nimesahau mbele yake nitaandika nini help. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi kwa urahisi, inakuwa inakuletea, inakupatia mwongozo. Kwa mfano anakuambia hapo ukishaandika hivyo unaandika neno name ya hiyo migration yetu. Sasa unatakiwa uwe mwangalifu unapoandika content zako. Kama nilivyokuambia mwanzoni, Laravel is the most expressive PHP framework. Ieleze kompyuta unataka kufanya nini. Kwa hiyo tunataka ku create migration of which table, ambao tunaandika tu kwa herufi ndogo create, unaandika underscore ili uweze kujua jina la nani, jina la hiyo nani, la hiyo table iitweje au la hiyo file, kwa sababu kule ita change hiyo nani, ita change hiyo p, kama uliweka underscore ita change hiyo p kuwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo nikiandika hivi posts, kwa hiyo ita change hiyo p kuwa kwa herufi kubwa kwa kuandika hiyo underscore. Na hapa nikichange hivi table, t itaandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo nita nani hapo nitaweka nani pia dash dash, alafu nitasema create hapo, si ndio? Unaweka sawa sawa jina la nini la table. Nikija huku nitaona lengo tu tunatakiwa kuandika vile kwa kutumia underscore. Angalia pattern ya hawa wengine, yani namna ambavyo wenyewe wameandika mafaili yako. Create underscore password reset table. Na sisi inabidi tufate hivyo hivyo, ili hata kama tukishare na wengine, wenzetu wanakuwa wanafuata muonekano huu, sisi tunaandika vingine. Kwa hiyo ni lazima tuandike hivyo. Kwa hiyo nikija kwenye table utaona yenyewe pia imetransform kama nilivyokuonyesha kwamba kwenye C imeweka kwa herufi kubwa hivyo hivyo. Kuondoa upande wa pembeni kwa sababu nishamalizana na huko, nitabonyeza Control K, Control B. Utaona inaniwekea nafasi kubwa ya kuandika. Sasa tayari hapa table ya post itatengenezwa kwa sababu hapa hakuna table bado kwenye database. Lakini tayari hii table ameassume itakuwa ina field tatu. Hapa unaweza ukaona kuna vitu viwili, lakini hivi ni vitu vitatu. Itakuwepo ina ID ambayo itakuwepo ni increment 1 2 3 4 5 na kuendelea. Alafu pia kutakuwepo kuna nini? Kuna timestamp. Timestamp itatengeneza vitu viwili, created at na updated at ambazo nilikwambia mwanzoni. Kwa hiyo kwenye ile design yetu ya table ambayo tuliitengeneza, table hii hapa, ina maana tunadaiwa nini? Tunadaiwa title pamoja na body ambavyo bado havijaandikwa. Na hizi hapa, wakati unapo design table yako ilitakiwa ujue hii hapa itakuwa ina contain data type gani. Kwa mfano hii data type yake itakuwa ni string, ambapo kama tunajua kwenye database huwa wanasemaga nini? Ni varchar, ambayo ni hivyo. Lakini kwenye Laravel yote hii tutaiandika kuwa nini? Kuwa string. Alafu na hii hapa kwenye Laravel kuna data type nyingine inaitwa nini? Text, ndio tutaitumia hapa. Kwa hiyo pia unaweza ukaenda kureview kwenye nani, kwenye website ya Laravel ukaziona data type ambazo zipo. Kwa mfano nikija hapa kwenye nani, naenda kwenye section ya migration. Hii ni documentation kumbuka ya Laravel, na kuna section ya database alafu ndani yake kuna migration. Kwa hiyo nikija hapo natafuta sehemu ambako kuna nini? Kuna data type. Ngoja kwa mfano hapa ni search string ili nijue iko wapi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna data type string. Hizi ni example ambazo zipo tayari kwenye nini? Kwenye Laravel anakuonyesha namna ya kutengeneza nini? Kutengeneza migration. Kwa hiyo kama kuna string, kuna text, zipo data type nyingi tu ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza table yako. Nafikiri ameziweka hapa chini kwenye section ya available column types. Kwa hiyo unaweza kuona hapa increment, si anakuambia incrementing ID primary key using an assigned big integer na kuendelea. Kwa hiyo hapa unaweza ukatumia muda, kuna float, kuna enum, kwa mfano zile value ambazo unafanya choices mbili au tatu, male female, unaweza ukatumia enum hii hapa. Yeah. Kwa hiyo turudi sasa kwenye Sublime kutengeneza zile nani zetu mbili.